Kwa ina maana wame
Eh, niache bana, nini? Niache naondoke zangu. Naondoka.
Sasa baby, unaenda wapi na mabegi? Si urudi tu nyumbani tuendelee maisha yetu kama zamani.
Siwezi. Mimi naondoka. Labda pale utakapokuwa umeacha pombe ndo naweza nikarudi. Otherwise siwezi kurudi.
Sasa mimi nilikwambia sasa mimi pombe nitaacha, lakini sio kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Unajua pombe ina rosto yake. Halafu kingine baby, hivyo mimi nikilaga pombe nakukera bwana.
Unikere wewe. Eh? Hivi uko mtanda na sisi kujua kwamba wewe ni mlevi mbwa. Kuanzia watoto hadi watu wazima. Ukiwa umelewa, yani ujielewi. Mimi nimekuwa mtu wa kukufulia mavi yako, mikojo yako. Yaani nimekuwa kama haya, si ndio?
Sasa baby, mbona nataka kusema kwamba mimi kila mtu ajue kama mimi najinyia kwenye suruali kweli?
Hasa ndio sasa kujua uko nje. Kwa hiyo mimi naondoka zangu. Utakaposikia kwamba umeacha pombe, naomba unyanyue simu yako nipigie, ndio naweza nikarudi. Otherwise siwezi kurudi. Siwezi kurudi.
Ah, sasa baby, kuhusu mtoto mimi itakuwaje huyu?
Utamlea? Eh? Tena ndio itakuwa njia nzuri sana ya kuacha pombe. That's it.
Sasa kweli mimi mnaacha na mtoto kweli? Si mtihani huu kweli mimi.
Yesa, yesa, yesa kidogo. Ye, yesa, yesa.
Michezo gani? Hebu shuka usicheze hapo juu ya sofa utaharibu.
Sishuki. Namsubiria mpaka mama, ukinichapa naondoka. Unanijua sana, usininyoshe kidole.
Nini?
Toka panado.
Sura kama nani?
Panado kama baba gani unaenda kuniletea mipambe?
Unajua mimi baba yako wewe.
Mimi sina hata shida nao, unaniletea hapa unahusu.
Nini? Hapo mtoto kwa kila siku mwaga maji hayo. Hivyo mtoto una nini wewe?
Na wenyewe unakuzaona nini?
Nini?
Wewe una nini?
Hayo maneno yako nakuponza. Sasa hivi sasa nakupiga. Sitaki burutani na wewe.
Unaanzia juu, unaanzia chini.
Nini?
Unanianzia juu hapa chini.
Hivyo mtoto gani usiosikia wewe?
Nasikia lakini sitakusikia.
Unasikia lakini?
Sitakusikia.
Sasa nitakuonesha sasa unajifanya chizi. Mimi ngoja nikuoneshe.
Abe.
Wewe Simba mzee. Sasa michezo gani ya kijinga tena hiyo mama?
Mdaku.
Sawa mdako, ndio michezo gani? Mama, naomba pesa zangu mimi bwana niondoke.
Sijui zilipo.
Wewe umndani tuko wawili wewe na mimi tusha kunifanya mjinga. Nionyeshe pesa zangu zilipo.
Sijui ziliko.
Mimi naongea na wewe afu acha dharau. Hebu nisikilize wewe. Pesa zangu umeweka. Hebu naomba pesa zangu wewe, nataka niondoke.
Nikikupa pesa unaenda kunywa pombe.
Unasemaje?
Nikikupa unaenda kunywa pombe.
Sasa hela zangu wewe nakuhusu nini kana kunywa pombe mimi?
Ndio nishakwambia sitaki kukuonyesha wewe zilipo.
Hebu naomba pesa bwana, nitakupiga ujue.
Sikupi babu wewe, toka panado.
Nini?
Basi kama tena.
Afu ha?
Yupo.
Nakuuliza kila siku mimi nakuchukia.
Yes.
Nikuache nini? Nikuache nini?
Yes.
Ngoja njoo nakuchinja chinja mwenyewe. Twende huko, twende kanushe hela zako.
Nampenda Suadina, Suadina, Suadina. Baba yake namjua, namjua, namjua.
Baba cheza.
Unafikiri mama yako alipokuwa kwako?
Baba cheza.
Ah, njoo tucheze wote bwana. Nampenda Suadina, Suadina, Suadina.
Baba cheza.
Ndo anacheza. Nampenda Suadina, Suadina, Suadina. Njoo basi.
Cheza.
Ah, peke yangu bwana mimi siwezi. Njoo.
Baba amka tucheze.
Njoo tuamke tucheze kulala.
Amka.
Ukilinganisha hii issue na hiyo issue inakuwa inalipa sana. Kama uamini fanya hivyo wewe mwenyewe utaona.
Okay, sawa, mimi naona hamna shida. Tutafanya hiyo dili pamoja.
Basi sawa, haina noma. Ah.
Baba.
Toto marhaba, ujambo za shule. Haya, mwamkie na baba mkubwa.
Shikamoo baba mkubwa.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Haya, nenda sasa ndani kabadilishe nguo za shule, njoo ule, sawa eh? Haya, fasta fasta basi na maongezi kidogo.
Sasa hii kazi unahisi tutaifanya kwenye mazingira gani?
Ninachoona hapa kikubwa ni muunganiko ndio unaohitajika.
Okay, basi ngoja mimi niongee na mwanasheria aandae makubaliano ili kazi kesho tuimalize mapema.
Basi poa, tutafanya hivyo.
Naona sasa.
Mama.
Baba, simu yako na picha nzuri.
Simu yangu mimi. Na kwa nataka simu. Haya, hii.
Naona mwanao mtundu sana.
Huyu sio mtunda, yaani huyu ni genius, usimuone hivi.
Peter, kuna kazi hapa itafanyika kweli. Ni nini hichi?
Ndio ujinga gani sasa?
Kuogelea nikakurekodi.
Mimi sidhani kama tunaweza kuendelea tena na wewe Peter. Ngoja.
Una akili sasa, uone kama unaniaibisha wewe. Yaani unaniaibisha mimi mbele ya marafiki zangu, una akili wewe? Toka kwanza, toka nisije kuua mimi. Unishafika. Nilikwambia kwamba mimi nitakukomesha wewe, huwezi kushindana na mimi. Sasa umeamini eh?
Samehe baba.
Nikusamee leo mimi baba, si ndio? Nikusamee wewe unaponisumbua mimi naweza kukusamee wewe. Nikusamee kwa lipi? Na kwa nini unakuwa msumbufu? Mimi nakwambia unanisikiliza. Unanisikilizaga wewe? Nikwambia kitu hiki kimoja. Wewe si unisikizaji mimi? Lini wewe umenisikiliza? Juzi eh? Na mimi unasemaga mlevi eh? Sasa umekiona hiki kisu? Leo mimi nakuchinja na kufanya supu. Si umebaki wawili na mimi hakuna anayejua. Hayuko mtu wote ambaye labda anaweza akasikia. Si ndio? Sawa mama eh? Leo mimi nakuchinja. Wewe unasema mimi mlevi, si ndio? Ulisema mimi mlevi. Sasa leo nakuzilishia kwamba mimi ni mlevi. Nitaondoka na kuacha. Unajua mimi nikitoka nenda na leo. Siku nyingine naweza nikazima nisirudi hata siku mbili siku tatu. Sasa wewe utabaki hapa. Sawa mama eh? Nakuja. Subiri hapa hapo. Sio kwamba nimekuacha. Kaa hapo hapo narudi.
Habari yako brother?
Safi tu, nikusaidie nini?
Kuna mtu nilikuwa namuulizia anaitwa Jembe, nimesikia anaishi humu.
Jembe?
Yeah.
Jembe ndo nani?
Kuna mtu nilisikia anaitwa Jembe kwa sababu nimekaa kuelekezwa nikaamua nije hapa.
Alafu mbona unaongea hujiamini, yani umesimama kama askari vipi? Acha wizi, wizi siku hizi hakuna, wizi wa kizamani mdogo wangu, utapotea. Sawa eh? Nakuaga wezi. Habari yako?
Salama za kwako.
Sawa. Umemtoa wapi huyu mtoto?
Labda nikuulize wewe ni nani yake?
Huyu mimi unajua ni mwanangu. Alafu kaondoka hapa nyumbani toka jana usiku na sijui mpaka saizi alielekea wapi.
Jana usiku.
Ndio.
Jaribu kumtafuta kweli?
Hapana, sijajaribu kumtafuta. Alafu mbona unaniuliza maswali mengi? Kwani wewe ni nani?
Mimi ni afisa wa polisi na kuanzia sasa unahitajika kituoni kwa ajili ya unyanyasaji wa watoto.
Unajua nini afande? Hawa watoto tujue muda mwingine wanaweza wakatunga chochote tu. Unajua kuna wakati watoto wanakuwa na maneno ya uongo uongo uongo.
Na vile vile nikwambie kitu, huyu jana alikuja kituoni. Sawa? Ameshtaki kwamba wewe kila kukicha unamnyanyasa, unampiga mpaka umesababisha mamake kuondoka nyumbani kwa sababu ya ulevi wa pombe uliopitiliza.
Sasa afande, samahani, lakini mimi naomba kwanza unipe niongee na mtoto hata mara moja tu, kuna kitu niongee naye.
Sawa, ongea naye.
Sasa wewe una akili kweli? Unatoka hapo unaenda polisi mimi kunishtaki?
Na akili zangu
Sasa kama una akili zako unaenda kumwambia polisi kama mimi nimekupiga nikifungwa je?
ndo la.
Nikifungwa ndo la. Kweli?
Ndio, kumbuka jana unanifanya.
Jana mimi nimekufanya nini?
Unanifunga kamba.
Basi naomba nisamehe.
Nataka mamangu arudi afu ndo nikusamehe.
Basi sawa mwanangu, nakuahidi kitu kizuri, unanisikia?
Sitaki, nishakwambia sitaki.
Na yaani mwambie askari anisamehe, nakupa zawadi, nitakununulia.
Sitaki. Sitaki.
Basi sawa. Kesho mamako atarudi nyumbani. Basi mwanangu, muombe askari mimi anisamehe.
Askari msamehe.
Msamehe, wewe msamehe. Haya, nimekusamehe.
Sasa
Sema ndugu yangu usirudie tena hii tabia. Hawa watoto wanaja kufunga. Haya, mimi natoka.
kunishtaki mimi akili kweli mtoto? Ha! Wewe mtoto una akili kweli wewe?
Kumbuka jana unanifanya.
Jana wewe nimekufanya nini? Sana unatupa nguo zangu, mimi naendaje kazini?
Unanifunga kamba afu unataka mimi unifanye chakula.
Wewe sasa ndio umeloweka kazi nguo mwanangu. Sasa mimi naendaje kazini hivi?
Ndio.
Mimi naendaje hivi?
Nenda hivyo hivyo.
Nilikuwa na mtoto una akili wewe?
Nenda na hiyo taulo lako, nenda kwenye mibia yako.
Sasa naendaje na ile taulo na ushaloweka nguo, una akili kweli? Mmoja nitakuja kukupiga mtoto, nitakupiga nakwambia.
Nitakuletea polisi.
Ulete polisi mimi? Ha. Mimi mtoto nitakuja kukuua. Mimi nakwambia nitakuua. Wewe ngoja. Sasa cheki sasa nguo, sasa mimi naendaje sasa hivi kazini kweli? Kweli una akili wewe kweli wewe?
Yache hapo hapo nguo zilipo.
Kiangalie mtoto kidogo kama kichawi, hebu achia huko. Acha! Achia buti wewe. Wewe Simba mzee. Wewe Simba mzee. Sasa mtoto kwa kaenda wapi sasa? Wewe Simba mzee. Simba mzee. Ah, unajifanya mjanja. Sasa nishajua ulipojificha, leo ndo nakuchinja. Wewe Simba. Ah, umeingia saa ngapi? Mwisho uliondoka na ulisema huwezi kurudi hapa mpaka mimi niache pombe. Ah, nani alikwambia sasa mimi niache pombe ndio nimekuja?
Nimerudi muda si mrefu.
Eh. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Umeamini kwamba mimi ndo bonge la bwana. Yaani ulivyoondoka ukategemea mimi naweza nikaacha kazi zangu nikakutafuta wewe. Eti eh? Niache starehe zangu, niache pombe zangu.
Nimekuja kufanya kile nilichokusudia. Na lazima nikitimize.
Kipi? Kuniua mimi. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ulivyoondoka, mimi nina mwanasheria wangu, nikaandikisha kila kitu changu. Sasa kama unapanga ili uniue, ulisi mali zangu, kwa hilo mama umefeli.
No. Sijapata hicho. Nimekuja kuachisha pombe. Na safari hii lazima uache pombe.
Ano uniachie mimi pombe. Wewe na mimi tunaanza mapenzi, si umenikuta mimi nakunywa pombe? Haujanikuta nakunywa pombe. Sasa kwa taarifa yako, kama umetumwa ili uje kuniachisha mimi pombe, jua kwamba utoweza. Sitoacha pombe milele.
Sikiza mwanangu, sio hivyo. Sawa. Mimi nakitaka. Mimi nachokitaka sasa hivi, nahitaji maisha ya furaha na upendo kwangu. Sawa.
Alafu nimeishi naye kwa amani sana, alafu nilikuwa mjinga sana. Ila safari hii labda nikwambie kitu. Humu ndani utaishi ninavyotaka mimi. Yaani ungadu ungadu.
Eh. Tutaona.
Sawa. Baby. Sweetie. Mbona hivyo baby, vipi? Unaumwa?
Njoo unaangalia, unaona mimi naumwa.
Ha? Ina maana nawe sasa hivi umeanza kunywa pombe. Umeanza lini kunywa pombe?
Kwa unaona hatari nini? Kilewa na mimi nalewa.
Ah, kwa hiyo ndani wewe na mimi sasa hivi tunashindana sasa. Kwa hiyo mimi nikinywa pombe na unakunywa. Mimi nikifanya hiki na unafanya hiki, si ndio?
Pigia mstari.
Ah. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Sasa nitakuonesha kwamba humu ndani mimi ni mwanaume na ndo kidume na ndo mwenye miliki ya hii nyumba. Subiri nikuoneshe kitu.
Usinibabaishe.
Sasa labda nikwambie kitu hiki kimoja, mimi natoka. Nitakaporudi nitakuonesha kati ya wewe na mimi nani kidume au nani ndo baba wa nyumba hii.
Usinibabaishe. Sasa hivi ngoma draw. Kilewa na mimi nalewa.
Okay. Nitakufunza maisha leo, subiri. Nitarudi. Haya, sasa nimeondoka na nimerudi. Yuko wapi yule kidume cha mbegu kwa hifadhi ya kushindana?
Usinipigie makelele.
Nini wewe?
Yuko.
We kunguru tu kaa kimya, mimi naongea na mamako. Alafu kingine, labda nikwambie kitu ambacho wewe hukijui. Mimi kama tingatinga nasafisha barabara, watu wanapita. Unataka kushindana na mimi? Sasa ngoja nikuoneshe kitu. Wazimu wangu ukinipanda tanguo navua. Wazimu wangu ukinipanda tanguo navua. Vua, tanguo navua, vua. Kaza sana mwanangu kuonesha kitu. Wewe sijui kama mimi chizi. Sasa wewe kesho kalewa ufanye kama ninavyofanya mimi. Ngoja nikuoneshe. Wewe mtu wa nini? Mwache sasa hivi chizi. Unaogopa wapi? Akutolea wazi hata kuna kushoto la kuua. Shindana mimi. Nikwambie wewe shindana mimi mtoto wa kike tu.
Hivyo una akili? Eh? Una akili?
Chana.
Utafanyaje nguo mbele ya mtoto?
Sasa mambo ya kupigana tena. Sasa mambo ya kupigana yanatokana na wapi? Mbona mimi nimekuja sijakupiga lakini mimi mbona sijakupiga? Wewe usinitemi, yani wewe.
Pita. Pita, naomba usinichoshe, nisikuchoshe, tusichoshane, mkataa.
Waweza mabouncer, wenzio mabouncer wako taifa huko. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai wewe. Na naona pia nitatolea lazi atakula kushoto wote wawili. Wewe shindana mimi mtoto wa kike anakuweka mwenye mjini. Wewe sitokipa tu makazi yako.
Safari hii siwezi kukimbia ndoa yangu tena. Eti kisa mwanaume ni mrefu kupindukia. Inahusu. Sitofanya hivyo. Ila nitahakikisha mume wangu anaacha pombe.
Kwa njia yoyote ile. Na mwanamke busara na jasiri aweza akakimbia ndoa yake kwa matatizo madogo madogo kama haya. Mimi nafikiri nitayashinda na nitahakikisha mume wangu anaacha pombe. Yes. Sasa daktari anaendeleaje kwa sasa?
Sio mbaya sana kwa sababu hakuna sumu exactly. Ila inavyoonekana kuna watu walimwekea madawa ya kulevya kwenye pombe alikuwa anakunywa.
Sasa itachukua muda gani kurudi katika hali yake?
Inategemeana kutokana na hizi dawa na pia katika wingi aliokunywa madawa ya kulevya amekunywa kiasi gani. Ila muda mwingine huchukua siku mbili, muda mwingine ni muda mchache, ila kwa sababu tumemwekea drip ambayo inatoa sumu mwilini, anaweza kaamka baada ya muda mchache tu.
Sasa dokta, naomba nisaidie kitu kimoja, kwa sababu hali imekuwa imekithiri sana. Mume wangu anakunywa pombe kupindukia. Nilikuwa naomba unisaidie kumshauri aache kunywa pombe, hata kama hawezi kuacha moja kwa moja, at least awe anakunywa kwa wiki hata mara moja. Naomba nisaidie dokta.
Okay. Nitajaribu kesho kuongea naye. Kama itashindikana, na rafiki mzuri sana ni specialist ambaye anadili na watu ambao wapo chronic kwa ajili ya pombe. Mimi naamini atakuwa sawa tu.
Nitashukuru sana dokta, nampenda mume wangu.
Usijali, ila tungepata wanawake 10 katika hii dunia, mahusiano yangedumu sana.
Yaani sio kwamba na pretend dokta, nampenda sana mume wangu.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Atakuwa sawa.
Nitashukuru sana dokta.
Usijali. Okay? Niambie.
Safi tu. Habari yako dokta?
Salama. Sijui unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu. Naomba niulize kitu. Hivi nimefika fikaje humu ndani?
Jana ulipoteza fahamu ukiwa baa. Kwa wamekuleta marafiki zako hapa. Peter, hivi unajua mimi na akili kuliko wewe. Hii ni nini Peter? Na imefikaje fikaje humu ndani? Kwa sababu jana ulikuja ukiwa huna hiki kitu. Hivi unajua kama hii ni hatari kwa afya yako? Hivi unajua vijana wangapi wamepoteza nguvu kazi kwa ajili ya hiki kitu? Peter, una ujasiri gani? Yaani unaweza kuingia na pombe ukiwa udini na unahitaji kunywa kweli Peter? Alafu bado kijana mdogo tu. Eh? Hali ya mmeo sio nzuri sana. Kama tutafute mbinu mbadala. La sivyo tutamkosa mmeo. Nimemkuta Udini anahitaji kunywa hii pombe. Ni jambo la hatari sana. Na wala hajali afya yake. Na wala yani hawezi kufikiria kwamba amemeza dawa au vipi. Na muda wote anawaza pombe.
Dokta, naomba tunisaidie, nitafanya nini? Naomba tunisaidie kwa hiyo.
Unajua itokee nimeanza kufanya kazi zangu au nimeanza kuhudumia wagonjwa, huyu mgonjwa wako sio mchezo. Yaani amediriki mpaka kufanya maamuzi ya kunywa pombe Udini.
Kiukweli nimeogopa sana. Okay, sawa, mimi naamini akijaribika kitu. Tukisema tumtafute specialist itatukosti hela nyingi sana. Ila kama tulivyoongea mwanzo kwamba na specialist tafuta chochote. Kama tulivyoongea mwanzo, na rafiki yangu ni specialist mzuri sana. Na pia anadili na watu ambao wako katika chronic kwa ajili ya pombe. Kwa hiyo labda nimpigie simu kama yuko nchini anaweza kutusaidia katika hili. Kama atakuwa amesafiri basi. Okay. Subiri kidogo.
Sawa dokta. Mimi nitashukuru sana. Hivi ni lini mwanaume utakuja kuacha pombe lakini? Eh? Lini mume wangu utakuja kuacha pombe? Eh? Eh, Mungu, show me the way. Show me. Hivi ni lini utakuja kuichukia pombe wewe? Lini utakuja kuona pombe ni sumu kwako? Lini? Eh? Hivi unajua kwamba Peter unanidhalilisha mimi vya kutosha huko mtaani, sipiti. Hivi ona nikipita huko mtaani kila mtu ananyosha vidole na si mimi peke yangu hadi wewe. Eh? Hivi kwa unanitia aibu, kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini? Kwa nini Peter? Lini utakuja kuona pombe ni sumu kwako, kaka na familia yako kama umeacha pombe lini? Lini? Eh? Kwa unanitia aibu? Kwa nini uache pombe? Hivi kwa nini?
Ina maana wame
Mtoto wa kiume kama mimi nitaongea nini mbele ya mke wangu eh? Na huyo anifanyia hivi mimi atakuwa amepata faida gani? Sasa kweli kila mwanaume ambaye nitakayemwona mimi mwanaume mwenzangu ndio nitahisi kama ndo anifanyia hivi mimi. Kweli najiona mimi mwanaume. Ninaona bora tu nijiue.
Itakuwa ndio mbinu sahihi kuiondoa aibu.
Sio unanipita bila kunisalimia. Ulikuwa wapi? Pita. Mimi sina kuuliza wewe lakini. Eh? Unapitaje bila kunijulia hali yangu? Jana ulikuwa wapi? Eh?
Nishakwambia niache, mbona kuonelea niache, nishakwambia.
Nitakuacha vipi sasa? Hiyo ndio njia yako kujitetea, si ndio? Ili nisijue jana ulilala wapi. Eh?
Nishakwambia niache, mbona kuonelea niache, nishakwambia. Baby.
Vipi, mbona leo mapema?
Hivyo ninavyotembea unanionaje?
Unakula mbona unakula kawaida tu?
Kawaida.
Eh.
Hivyo unioni nilivyo kama mwanamke?
Wewe umeweuka. Labda ungevaa sketi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Baby, nimekaa, nimefikiria na nimewaza matukio yangu yote ya nyuma. Naona kama naipoteza vile familia yangu, na hakuna kitu muhimu katika maisha yangu kama familia yangu.
Mbona sikuelewi? Mara unazungumzia familia, mara niangalia na kutembea, sikuelewi.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui baby. Leo nimeamua rasmi kuacha pombe na naongea kutoka moyoni. Sina na hapa. Mimi naitwa Peter John Mgonela. Nimeamua kuacha pombe mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote.
Kwa hiyo hakikisha mnampiga ila naomba msimuumize. Sikilizeni. Sawa. Kisha leo hivi yule jamaa ukimwona mtampasulia mayai. Yaani mimi nachokitaka mpaka akili yake ikae sawa kabisa, aache pombe.
Chalangu, umeona hiyo kitu?
Umeona eh?
Bonge la wazo. Yaani huyo chalangu anaacha pombe mbona?
Eh. Anaacha pombe. Kwa hiyo
Hiyo dakika mbili tu chalangu anaacha pombe hata kanywe maisha.
Ila sasa siku ya leo sitawaacha hata kidogo. Tutajificha wote, mbona siwezi kuamini.
Ona tuchukuliaje wewe?
Yule ni mume wangu, siwezi kuacha mfanye. Na mimi pia
Ona unahisi sisi tutampiga na nini?
tutakuwa wote pale tukijificha, tunampasulia mayai mpaka atakapoamka. Sawa? Nafikiri tumeelewana.
Haina kweli. Lakini kwenye maniaje fresh.
Hilo ndo shaka.
Hamnaga chabule ujue mjini hapa.
Ndio, ila nachotakiwa tu msiniangushe.
Sasa tuwezi kukuangusha. Yaani sister, hatuwezi kukuangusha. Napiga kazi mwanzo mwisho. Hainaga kweli. Na jembe langu.
Nimekuja kufanya kile nilichokusudia. Na lazima nikitimize. Yes. It works. Naomba uniahidi mume wangu.
Nakuhakikishia kutoka moyoni. Niko serious. Sina
Nakupenda. Naomba uniahidi. Asante Mungu. Hatimaye nimefanikiwa baada ya tabu nilizozipata.
Kucheza.
Pendo. I miss you. Pendo. I miss you. Karibu.
Asante hapa.
Ndio dada yangu mpendwa. Kwanza naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekukosea. Pia naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yalotokea hapo nyuma. Najua kukosea ni sehemu mojawapo ya mwanadamu, lakini please naomba unisamehe dada yangu.
Sawa kaka, lakini kabla sijakusamehe, naomba nikupongeze kwa uamuzi wako ambao umeufanya. Naomba nikupongeze kwa uamuzi wako mzuri uliofanya wa kuacha kunywa pombe. Ila katika yote hayo, naomba nikupongeze rafiki yangu. Asante pia kwa moyo wako uliojawa na huruma wa kuweza kuokoa familia yako. Wewe ni mwanamke jasiri unayestahili kupongezwa.
Asante sana Winnie. Nimefurahi.
Kaka, nimekusamehe.